Maestro, nimetafuta namba yako nimeikosa. Ni kweli hupatikani kwenye kizazi hichi cha mpira? Natamani nijue historia yako kwa ufupi maestro. Je, kile kipindi ulichokuwa unagusa mali, ule mguu uliupeleka wapi maestro? Nimetoka kuzungumza na kocha hapa maestro, ananiambia ile picha uliyoipiga pale JK iliwaka sana, na ile jezi ya Msimbazi ilikuvutia sana. Kipaji chako cha kuongoza timu na kupiga picha kilivutia wengi. Mguu wako wa kulia wenye mbio za miguu ya farasi ulifurahisha wengi pia. Uwezo wako wa kupiga picha nzuri zinazovutia na kuitangaza brand ya timu ulivutia wengi. Skills zako za kutafuta mechi nje ya mkoa pia hiyo ilikuwa ni kigezo chako. Nakumbuka mechi ya AFM Matopeni. Nakumbuka mechi yenye maji ya AFM. Nakumbuka running zako kwenye mechi ile. Nakumbuka kila kitu katika miguu yako. Umewachia nini kumbukumbu watoto wako uliowaacha pale Mabibo NIT Mabatini? Kile kitambaa cha unaoza umemkabidhi Chacha, umemkabidhi SK. Ule mguu wako wa kulia bado unautamani kile kitambaa mkononi. Ile timu ya Kigogo japo iliwafunga lakini mlicheza vizuri. Pembeni yako ni Shangwe ni 001 ambaye ndio top scorer. Natambua uwepo wako mazoezini huko kwenu Makambako. Najua skills zako za kugusa mpira na guu la kushoto. Najua wapi ulikotokea maestro, na hapa ndo the beginning of you. Najua ni nani aliyekuwa pembeni yako, El Matador Mbrazili. Najua huyo pembeni yako pena ni Tekashi pamoja na Kigogo. Natambua kwamba Tekashi Sarasam pamoja na Tekashi walikuwa ni marafiki. Natambua El Matador ni mnazi wa Cristiano Ronaldo. Natambua pia nyinyi wote ni Simba damu. Natambua pia wote ni Eagles. Natambua pia mlikuwa mnapenda sana kucheza futiboli. Uwezo wako wa kufanya mazoezi katika kiwanja cha Jakaya umevutia wengi na vilabu vingi sana. Uwezo wako wa kutengeneza creative logo umevutia wengi pia. Bado najiuliza yale magoli na asisti yalikwenda wapi pale JK? Na huyo wa katikati yuko wapi? Wanamuita Kevo Mwamba, huyo aliyevaa t-shirt nyeusi upande wa kushoto kutoka kwa Methodi. Natambua uwezo wako. Bado najiuliza zile movement za football and expectation of you where is belong to be. Bado nazidi kufikiria ile first 11 ulikuwa unaanza kila mechi, where is belongs to be. How can you make another team like that? And how can you manage without you? Natambua kwamba unapitia wakati mgumu kuto apply football in your head and apply education in your head. Bado najiuliza huyu winga Kevo alikuja kufanya nini siku ya mechi ambayo ilitakiwa wewe uanze? Natambua Tekashi na Kevo alikuwa ni bora sana. Bado najiuliza where Kigogo yupo. Bado natambua uwepo Mabatini, Omari na Mrombo. Najiuliza hizi skills za mazoezi wewe zilipotelea, lakini natambua uwezo wa Shangwe katika kufumania nyavu. Natambua skills zake katika ruka vichwa. Natambua ubunifu wake katika magoli ya video. Hii celebration inanikumbusha mengi. Nakumbuka goli lililofungwa na mkashangilia kwa staili hii. Najifikiria ni wimbo gani mlikuwa mnauimba ingalikuwa Eagles ilikuwa na wimbo wa taifa. Bado nafikiria ni nini ulichokuwa unachekelea ingalikuwa mlikuwa mmeshafungwa. Nafikiria ni kwa nini mlikuwa mnapenda kuweka mikono nyuma ingalikuwa nyinyi bado ni vijana. Na natambua IFM mnaenda kufuata nini ingalikuwa mlifungwa. Bado nafikiria ile Kevo, ile miguu alikuwa ameipeleka wapi kipindi alipokuwa anacheza soka.
Nafikiria ni picha gani iliyomfanya Max Nzengeli akapata kuiba, kumbe ilitoka kwa Sam. Napata picha kwamba saizi umehamia uwanja wa Polisi na kuona ukizidi kusakata na kufanya mazoezi katika kiwanja cha nyasi bandia. Natambua uwezo, natambua skills. Nakushauri kitu mdogo wangu, ule upepo ulioanza nao basi jaribu kuendana nao. Tambua kwamba sisi ni people na people tunakutana, na anasema never be let down. Makala hii imeandaliwa na mtoto wa nyumbani Kontawa King J from Mdogo Sports, Religious man of the people, a blessed boy, a magic hunter, magic soul, king of jungle, and juggling is master frame. Ciao. G.